Na sasa tunaendelea kama tulivyokuambia, tunaye hapa mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga kupata ufafanuzi wa masuala kadhaa inayoendelea.
Ngoja niende cafeteria.
Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwanza tuanze kwa kuwasaidia Watanzania kuelewa mabadiliko ambayo mnayafanya sasa kwa muhtasari, kwa kuanzia.
Asante sana. Kwanza nianze nyuma kidogo. Nini maana kitita cha mafao?
Naam.
Maana ndio habari ya mjini tunaozungumza sasa.
Kabisa.
Ya kitita cha mafao ni orodha ya huduma ambazo kampuni ya bima au shirika la bima mfuko kama yetu unakuwa nazo, kwamba hizi ndio huduma ambazo tutazitoa kwa mwanachama. Kwa hiyo tunavyomshawishi mwanachama kujiunga, tuambia mfuko wetu utakupa huduma hizi. Lakini mfuko unakuwa au taasisi yote ya bima inakuwa haina hospitali wala kituo cha kutolea huduma. Kwa hiyo lazima uingie mikataba na watoa huduma. Ndio utaratibu wa bima unavyokwenda. Huwezi kuwa na bima na garage. Lazima uwe na bima afu magereji ni ya binafsi. Garage ya binadamu ni hospitali. Kwa hiyo tunaingia mikataba na hospitali. Sasa ule mkataba lazima useme watu wangu ndawapa huduma hizi na nitazinunua kwa gharama hii. Kwa hicho ndio kitita. Kinakuwa ni orodha ya huduma pamoja na gharama zake au bei. Sasa ni swala la kisheria kwenye mfuko wa taifa bima afya, sababu limetajwa kwenye sheria ya bima afya sura ya 395. Sasa kile kitita lazima ukifanyia maboresho mara kwa mara, ukifanyia mapitio ili kiendane na uhalisia. Mara ya mwisho kitita chetu tulifanyia mapitio mwaka 2016. Kwa ni wazi mambo mengi yameendelea, mabadiliko ni mengi. Tukiangalia mabadiliko, mfano ukiangalia hali halisi ya utoaji huduma za afya nchini, kuna magonjwa yamejitokeza hapo katikati. Mfano uviko, mwaka 2016 tulikuwa tuna uviko kama nchi, lakini sasa amekuja. Na hayo magonjwa namna ya kuyabaini, kuyatibia kwa maana ya dawa, kuyachunguza, yanabadilika kila siku. Kwa lazima utengeneze kitita sasa kinachoendana na uhalisia. Lakini miongozo ya kutoa hizo huduma za afya pia nayo inabadilika. Mathalan mwaka 2021 kama nchi tulikuja na mwongozo wa matibabu. Kwa lazima nao ubadilishe kitita kiendane na mwongozo. Utaona vimejengwa vituo vya afya, vimeshuka mpaka ngazi ya vijijini kwa tunaviona. Tumeona madaktari wako kule. Zamani tulikuwa hatutambui, tulikuwa tunachia madaktari kwa ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya. Lakini sasa tumewatambua mpaka kule ngazi ya chini, na wao watalipwa kama madaktari wengine. Lakini tumeenda kuongeza viwango tulivyokuwa tunalipa madaktari wa chini. Watu wengi wanakwenda kwenye afya ya msingi, kwa maana vituo vya afya na zahanati. Kwa kule tumewatambua na wao tumeongezea fedha. Kwa eneo la kwanza ni kwenye hizo ada, tumeongeza viwango, tumetambua kada mbalimbali, lakini tumeleta usawa ambao ulikuwa haupo. Kwa watu wa huduma sasa wanapata morali wa kuhudumia wanachama na inapunguza malalamiko au kama unyanyapaa ulikuwepo, basi na kuongeza motisha watumishi katika eneo hilo. Eneo la pili ni eneo la dawa.
Ndio.
Eneo la dawa, kitita chetu kina dawa takriban 700. Sasa katika dawa 700 tumeweza kuongeza dawa takriban 200, zaidi ya 200 kwa kuianisha na miongozo. Nakumbuka nilisema kwamba miongozo imetolewa 2021.
Yes.
Sisi tuna 2016. Kwa hiyo tumeongeza idadi ya dawa. Jambo ambalo ni nzuri zaidi kwamba sasa tunachotaka mwanachama wetu akienda kituoni asikutane na ile swala kwamba dawa hii haipo, sababu tumezingatia mwongozo. Labda wewe mtoa huduma au unatoa huduma au hizo dawa na kuandikia nje ya miongozo. Lakini kwa kuzingatia miongozo ya serikali tumeongeza idadi ya dawa. Lakini kwenye dawa pia tumeongeza bei ya dawa. Takriban bei ya dawa 200 ambazo tulikuwa tunalipa chini, tumeenda kuziongeza. Na hii tumeangalia bei ya soko. Tumeangalia bei ya soko, tukaweka na gharama za uendeshaji, lakini pia tukaongeza na component ya faida. Sababu bima afya unamtibu mwanachama leo na kulipa baada ya mwezi mmoja au miezi miwili.
Ndio.
Lazima niweke component ya faida pale. Kwa hiyo tumezingatia, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri aliunda kamati ambayo ilikuja na vigezo sahihi vizuri tu na vimewezesha kufanya hivyo. Lakini pia sasa kuna component moja ambayo tumepunguza baadhi ya dawa. Tumepunguza bei. Na kwa nini tumepunguza? Bei ya soko imekwenda chini. Hatuna sababu ya kulipa kitu kwa bei kubwa ila hali sokoni bei iko chini. Hii ni taasisi ya umma, hizi ni fedha za umma.
Ambayo ni component gani?
Naam.
Ambayo ni katika eneo gani mmepunguza?
Kuna dawa takriban 200 ambazo tulikuwa tunalipa zaidi. Kwenye ulimwengu wa dawa, dawa ikiwa mpya leo, kuna right fulani unapewa katika kipindi cha uzalishaji kutokana na gharama ulizozitumia wakati wa research. Sasa dawa hiyo tuliipiki mwaka 2016 ndio ilikuwa inaingia sokoni. Ilikuwa inalipwa bei ya juu. Lakini baadaye soko limeshakuwa na wazalishaji wengi, bei zimeshuka. Kwa maeneo kama hayo huwezi kuendelea kulipa bei ya juu. Kuna dawa tulikuwa tunalipa takriban karibia milioni 4 kwa dozi. Lakini kwenye soko sasa imeshuka shilingi 800,000. Hizo hatuwezi kuendelea kulipa namna hiyo. Na hapo ndio baadaye tunajua utaniuliza Ndio maeneo ambayo sasa baadhi ya watu wa huduma wanaona hapa naenda kupata hasara. Sio hasara, tunaenda kulipa kulingana na bei ya soko. Kwa hiyo tumepunguza hizo dawa.
Sasa mkurugenzi, kwa jinsi ulivyoelezea hayo mabadiliko yanaonekana ni mabadiliko mazuri. Lakini kwa nini hamkufikia mwafaka kwanza kabla ya kusonga mbele kwenye kuanza kutekeleza mpango huo? Kwa sababu tumeona taarifa iliyotolewa jana na muungano wa watu wa huduma binafsi wakisema kwamba watashindwa kutoa huduma na wakitutaka sisi wanachama wenu tuwasiliane na nyie.
Binafsi.
Sasa hauoni kwamba hii inaleta mkanganyiko kwetu sisi wanachama na tunakuwa na wasiwasi kwamba kuanzia kesho tukienda kwenye vituo vya afya vya binafsi tutahudumiwa au hatutahudumiwa?
Asante sana. Kwenye maeneo yote niliyosema, bahati mbaya umenikatisha, nimeishia dawa. Kuna maeneo mengine.
Umegusia mawili. Labda umalize kwa muktasari alafu utarejea.
Naam, alafu tutakuja hapo.
Haya, kwenye dawa faida nyingine, maana lazima wanachama au watazamaji wajue zaidi faida, na haya mengine tutakuja kuzungumza tunafanyaje. Kwenye eneo la dawa pia tumeshusha dawa kwenye ngazi ya chini. Zamani kuna baadhi ya dawa kuchukua lazima uje uende hospitali ngazi ya mkoa, lakini kwa sababu madaktari kwa ngazi ya chini tumezishusha. Kwa hapo tunapunguza usumbufu wa mwanachama kutembea umbali mrefu kwenda kufuatilia dawa, lakini sasa kituo cha jirani atazipata sababu wataalamu wapo na wanatoa. Lakini eneo la mwisho ni eneo la vipimo pamoja na huduma za upasuaji. Hizo nazo zimefanyiwa mapitio kwa kuangalia gharama halisi. Kuna mali tulikuwa tunalipa bei ndogo, tumeongeza bei kubwa zaidi, uhalisia umeenda, tumeenda kwenye bei za kawaida. Sasa kwenye mchakato huo kuna kamati ya kitaalamu.
Ndio.
Nakuja kuzungumzia hilo swala la kwa nini tumetofautiana. Baada ya sisi kutaka kutoa tarehe 1 Januari na kuonyesha kwamba kuna mashaka, Mheshimiwa Waziri aliunda kamati ya kitaalamu, kamati ya wataalamu independent.
Ndio.
Hatuko NHIF, hawako watoa huduma.
Kwa Januari 4 hiyo.
Hebu pitieni. Hiyo kamati imefanya kazi takriban kwa miezi miwili kwa kuangalia bei ya soko, kwa kuangalia vigezo tunavyotumia, kwa kuangalia malalamiko ya watoa huduma na kila kitu. Baadaye ikaja na ushauri na vigezo namna gani ya kutengeneza gharama ambayo ni sahihi. Kwa ni kama kila mtu alipewa majibu, haya nenda ukazingatia hiki kwenda kutengeneza. Sisi tukakaa chini tukatengeneza, tukaona kuna maeneo kweli hata sisi imetupiga. Na imetupiga sababu tulikuwa hatuko kwenye uhalisia. Bei ya soko iko juu, sisi tumeweka bei ya chini. Kwa hiyo tukajialign na mwongozo ambao ulitolewa na ile kamati ya wataalamu chini ya Mheshimiwa, ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Waziri. Lakini sasa na wao wenzetu nao wakaenda kupiga. Sasa kwenye kupiga ndio kila mmoja akaja na majibu yake. Sasa huyu ambaye mfano nimetoa mfano wa shilingi milioni 4 kwa 800,000, anaona sasa hapa naenda kupata hasara. Lakini kimsingi sio hasara. Ni kwamba anaenda kulipo kulingana na gharama halisi za utoaji wa huduma. Na sisi tunaweza tukasema tunaenda kupata hasara, tulikuwa tunatakiwa kulipa 300,000, sasa tutalipa 500,000. Sio hasara. Tunaenda kulipa kulingana na uhalisia. Kwa sisi tumejialign kwa kiasi kikubwa, na wenzetu sasa tukaambia basi turudi chini tuangalie tunakwendaje. Kwa kiasi kikubwa mimi nimekuwa na vikao nao. Wanaona maeneo mengi tunakwenda vizuri. Sasa tukaambia basi tuanze yale maeneo ambayo yana changamoto tuleteeni. Mimi mpaka jana juzi tuko ofisini, hebu tuleteni hayo maeneo basi, maana milango iko wazi. Na hata jana tulikuwa tunazungumza na waandishi wa habari, nilisema milango iko wazi, kama kuna maeneo yako wazi, sisi kama mfuko tuko tayari kupokea na kuyafanyia kazi, lakini pia chini ya uongozi, chini ya usimamizi wa wizara. Kwa bahati mbaya jana siku imeisha hatujapokea popote. Na leo tuko ofisini hatujapokea lolote. Kwa hiyo tungependa kuiona maeneo, na nitoe rai tu, bado milango iko wazi. Kama hayo maeneo yako wazi, hatuna haja ya kuvutana katika hili, sababu mwisho wa siku atakayeumia ni mwanachama. Kwa hiyo mkakati wetu ni nini sasa? Umesema hapo kuhusu malumbano. Kimsingi sio malumbano. Kimsingi ni kila mmoja awe endelevu. Tunachomwangalia hapa wa kwanza ni mwanachama, asipate changamoto yote, sababu mkataba ni wa sisi na mtoa huduma. Kwa hiyo tukae chini tuweze kuyatengeneza. Tunawasiliana nao. Na kama umeona latest development, pale walikuwa watatu, kulikuwa na after kwa maana wale wamiliki binafsi, kulikuwa na taasisi za kidini chini ya BAKWATA na Kikristo.
Kikristo.
BAKWATA na Kikristo hawako huko, wameikana kabisa ile statement na kusema wazi kwamba wao hawako huko, wanaamini kwamba kilichopo tunaweza tukaanza majadiliano yakaendelea, na tunashukuru sana kwa hilo. Lakini sasa hawa wenzetu
Lakini wao taarifa yao hatujaiona, hawajaitoa.
ipo labda tutashare. Sasa hauko huko, wewe uko huku, mimi ambaye niko kwenye field naiona.
Kwenye public domain bado haipo.
Yes, na leo haipo, ipo. Na leo nafikiri Tutaona namna ya kuendelea kujulisha umma kwenye hili, maana ni jukumu letu sisi na ni wanachama wetu. Kwa hawa ambao ni private person, tunachofanya sasa, wana umoja wao, lakini pia sisi tumeingia mikataba na kituo kimoja kimoja.
Ndio.
Kwa leo kazi iliyopo ni kwenda kuangalia, je, vituo hivi ni msimamo wa kituo kimoja kimoja au ni wa chama, ili tuone, sababu mikataba tunao sisi na kituo kimoja kimoja, na vituo vingi tukiangalia, tukizungumza nao, tunaona wako tayari, sababu inanufaisha kwa kiasi kikubwa. Yaani nilisema mwanzoni, tunachokifanya ni mustakabali wa mwanachama, watu wa huduma.
Ndio.
Tusingependa sisi kuwa ni chanzo cha kuleta migogoro katika sekta ya afya katika serikali. Lakini pia mwendelezo wa huduma za bima ya afya nchini kama taasisi ya serikali. Kwa bado kuna siku ya leo ambayo tunazungumza, tunaiweka sawa na tunaamini kesho wanachama wetu wataendelea kupata huduma.
Lakini mkurugenzi, wao kwenye taarifa yao wanasema kwamba bunge lilielekeza kwamba jambo hili limalizwe kwa maridhiano. Wao ambao wanaona hayajafanyika kwa sababu kwenye maridhiano lazima kuwe na mwafaka.
Labda niwe vizuri, kuna maridhiano pale mnapokuwa na mgogoro. Lakini hili jambo ni la kitaalamu. Unajua hesabu namba hazidanganyi. Yaani kinachotakiwa ni kamati ile, haikuwa kamati ya maridhiano kwamba watu wanagombana. Ilikuwa ni kamati ya kitaalamu kuja na vigezo sahihi kwa ajili ya kutengeneza muundo wa bei ambazo tutazitumia kutoa huduma. Na kamati imekuja na vigezo, na vile vigezo viliwasilishwa kwa Mheshimiwa Waziri, na kamati ya huduma ilipitishwa. Vigezo sasa ni hivi, na ikawa sasa hebu kila mtu aende akafanye kazi yake, twende tukafanye kazi. Kitu ambacho sisi tumefanya kazi kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, na wenzetu na mimi nao wanaendelea kufanyia kazi.
Sasa
Ndio maana nimesema leo bado nao ni siku, ni swala ambalo linafanyia kazi mpaka jioni tutatathmini, na mpaka kesho asubuhi tutahakikisha wanachama hawezi kukosa huduma.
Sawa. Sasa mkurugenzi, ikitokea kwa sababu huduma hizi zinaanza, kitita kinaanza Machi mosi ambacho ni kesho, kuanzia kesho, ikitokea mwanachama anapata changamoto kwa aina yoyote ile, kutopata huduma kutokana na kauli hiyo ambayo imetolewa, nini ambacho anapaswa kufanya?
Kesho.
Hilo sasa sisi ni jukumu letu, kwa sababu hapa tulipo tunagawanyika kesho kuenda kufanya assessment kwenye vituo. Tayari mfano vituo vya Dar es Salaam ukienda tuna watumishi wetu wako pale. Kwa hilo ni jukumu letu, sababu sisi ndio wenye jukumu la kumwambia mwanachama nenda kapate huduma hapa. Ndio nimesema leo tunakaa kuwasiliana na watu wa huduma moja moja, tujue bana kesho tunaendelea au tuendelee. Tunaamka wote au hatuamki wote. Mgonjwa wangu aliyelala leo ambaye ni mwanachama, kesho naendelea kumhudumia au endelee kumhudumia. Kwa hilo ni jukumu letu sisi kwenye mkataba, sababu sisi ndio tumetoka kumwambia Mtanzania njoo NHIF utapata huduma. Kwa hilo ni jukumu letu, na naamini mpaka jioni tutakuwa tumepata suluhu tu nini cha kufanyika. Lakini kikubwa tunaenda kuondoa usumbufu na hatutegemei hilo. Nikikupa takwimu leo hii tuna vituo takribani 9,000 ambavyo tuna mkataba navyo. Vituo binafsi ni 1,700. Vituo vya serikali na mataasisi za dini ni orodha iliyobaki takriban 8,000 ambavyo ni vingi sana bado. Kwa hiyo bado tunaamini serikali ina uwezo wa kutoa huduma, sekta binafsi ina uwezo wa kutoa huduma. Kilichobaki ni hicho kidogo tu cha kuweka sawa hapa ili tuendelee. Lakini kuhakikishie kwa namna ambavyo kamati ilifanya kazi, kwa vigezo tulivyo navyo, bado watoa huduma wana uwezo wa kutoa huduma kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa. Yeah.
Sasa mkurugenzi, baada ya taarifa hii ambayo umeitoa, labda mfuko au wewe binafsi kama mkurugenzi umewasiliana nao pengine kuzungumza, kujua shida iko wapi, ili pengine kama inawezekana kuyamaliza tu kwa mazungumzo?
Tuko kwenye mazungumzo na ndio maana baada ya ile tangazo lao kutoka jana asubuhi, utaona mchana wale wenzetu wa BAKWATA, watoa huduma chini ya mwamvuli wa BAKWATA walitoa tamko, nao ni baada ya mazungumzo.
Ndio.
Wenzetu wa Kikristo watoa huduma nao wametoa tamko. Kwa hiyo tunaamini pia leo tutafika mwafaka kwenye hili, wala kwangu mimi sioni kama ni shida. Hilo ni kuhakikishia, sababu tumekuwa kwenye mahusiano hayo kwa miaka mingi na mijadala hii imekuwepo na hakujawahi kuwa na mkwamo wote baina ya hizi taasisi mbili. Yeah.
Sasa kwa haya mabadiliko mkurugenzi, mtufafanulie hapo, kuna namna yoyote ambayo labda wakati huu ama wakati ujao, siku kadhaa, siku za usoni, inaweza yakamgusa mwanachama kwa maana ya kwamba kuongeza kiasi cha fedha ambacho mwanachama atahitaji kuchangia?
Katika maboresho tuliyofanya sasa hivi au mapitio, kwa namna yoyote hamgusi mwanachama kuongeza kiwango cha mchango. Ndio maana nilianza kufafanua mwanzoni, tumeshughulika na kitita kwa maana ya orodha ya huduma pamoja na bei tunayotumia kununua huduma, sio mchango tunaokusanya kutoka kwa mwanachama, kwa sababu Mtakumbuka mwezi Novemba mwaka jana Mheshimiwa Rais alitia saini sheria ya bima afya kwa wote. Kwa hiyo kupitia ile sheria sasa ndio tutakuja kushughulika na issue ya viwango. Sasa viwango tunavyovitarajia hata huko tunakoelekea, sababu watu wengi wataingia, tunatamani hata viwe ni viwango wezeshi kuwezesha makundi mengi zaidi kuingia.
Ndio.
Kwa hilo ni la baadaye. Lakini kwa sasa tunazungumzia huduma gani tunakwenda kuzitoa na kwa gharama zipi, ili mwanachama basi aweze kuenjoy yale ambayo tumeyaboresha. Yeah.
Tugusie kidogo kuhusiana na huduma kwa watoto. Mwaka jana kuna maboresho kidogo yalifanyika kwenye kitita ama kifurushi kile cha Toto Afya Card. Kuna lolote ambalo mmegusa kuanzia huduma ambazo zinatolewa kesho?
Kwenye hilo la Toto Afya Kadi sasa hilo ni jingine kidogo, haliingiliani na hili kabisa. Sababu Toto Afya Kadi ni moja kati ya kundi ambalo tunalihudumia watoto chini ya miaka 18. Tulibadilisha tu taratibu. Baada ya mtoto mmoja mmoja kuingia, mtoto yuko hospitali sasa anaandikiwa bima ya afya kinyume na taratibu. Tukasema hebu mtoto sasa aingie chini ya mwamvuli wa familia au chini ya utaratibu wa shule. Kwa hiyo tuliboresha utaratibu tu ambao ndio unaendelea. Sasa huduma zinazopatikana chini ya utaratibu huo, kinachoenda kubadilika ni kwamba sasa orodha ya dawa naye anaingia pale, orodha ya sijui kumwona daktari kama ni specialist naye atanufaika kama makundi mengine. Kwa halijaenda kugusa kwenye utaratibu wa uandikishaji wa wanachama. Hili limeenda kugusa tu huduma gani atazipata na ni kwa bei gani.
Mkurugenzi, tuko kwenye mchakato wa bima ya afya kwa wote. Mabadiliko haya ambayo mnayofanya, kuna namna ambavyo mnaya align na mchakato ambao unaendelea?
Ya, mchakato wa bima afya kwa wote ulianza muda mrefu. Kama nchi tuliamua sasa hebu twende huku baada ya kuona kwamba bima afya kwa wote ndio namna pekee ya kumwezesha Mtanzania kupata matibabu. Wengi ukishakuwa na bima afya, ingawaje bado ni 8% tu sisi tunahudumia, na kama nchi ni 15% tu. Kwa kama nchi tukaona hii ndio njia ya kwenda nayo. Kwa maandalizi yalishaanza siku nyingi. Hata mapitio ya vitita na miongozo yanayoendelea kufanyika ni kujialaini kuelekea huko. Kinachosubiriwa sasa ni kanuni tu kutoka ambazo zitaonyesha ile sheria itatekelezwaje. Viwango vya michango ni kiasi gani na vitu vya namna hiyo. Kitita cha mafao ndio hivi ambavyo tunapitia sasa, ili huduma ziweze kuvutia na ziweze kuchukua watu wengi zaidi. Kwa hiyo alignment tayari imeshaanza. Watekelezaji wakuu, watekelezaji tuko wengi. Sheria ya bima afya kwa wote inatambua sekta binafsi, sekta ya umma katika utoaji wa huduma kwa maana ya vituo, lakini pia katika kusajili na kutoa huduma, makampuni binafsi, makampuni ya umma, yote tunatambulika na NHIF ndio taasisi ya umma ambayo itatoa. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni alignment, ni kujiandaa tunavyoanza kutekeleza nini cha kufanya. Kutoa elimu ni mambo endelevu tumekuwa tukifanya, lakini sasa tutafanya kwa namna tofauti, sababu tunataka kundi kubwa lielewe na liweze kujiunga na mfumo huu wa bima afya ambao serikali imeridhia kwamba sasa uanze rasmi.
Sawa sawa.
Na tumeona huduma hizi za bima zikitolewa pia katika mataifa mengine. Tunajifunza nini kutokana na kile ambacho kinatolewa? Na hapo umegusia huduma ya bima ya afya kwa wote ambayo tulishuhudia pia hata ipo mifano ya baadhi ya mataifa. Kwenu nyinyi mmejiandaa vipi hasa katika utoaji wa hizo huduma kwa kujifunza pia kutoka kwa wengine?
Ukiangalia swala la bima afya kwa wote kwa nchi zilizofanikiwa, tumefanya kazi kubwa sana. Unajua mjadala wa bima afya kwa wote ulianza muda mrefu sana na serikali iliwekeza. Hakuna wataalamu, mimi mmoja wapo, tulipata fursa hata kwenda kuangalia nchi za wengine wanafanyaje, kwa maana ya kupanga utekelezaji. Tumeenda kutembea mpaka nchi ambazo mifumo yao kufanya kazi vizuri. Lazima ujifunze wenzako walijikwaa wapi, wakaanguka wapi na waliamkaje walipoanguka, ili nao sio kujikwaa kama wao. Kubwa ambalo tumejifunza kutoka kwa wenzetu, la kwanza ni elimu ya bima afya. Kunatakiwa uwekezaji mkubwa sana kwenye elimu, watu kuelewa bima afya. Uligusia Toto Afya Card. Kwa nini tulifanya yale maboresho? Mtu anasubiria akiwa anaumwa ndio akate bima afya. Yaani kama unaendesha gari lako unasubiri ipate ajali ndio kalikatie bima. Taratibu hauruhusu. Kwa hiyo tulichojifunza, kunahitaji uwekezaji mkubwa sana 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 kwenye eneo la elimu. Kutoa elimu, elimu, elimu. Na hicho ndio kipaumbele namba moja. Na ndio kitu ambacho kitatupelekea kufanikiwa kwenye hili. Na ukiangalia sasa, ndio maana hata hapa elimu sio kwa wanachama tu kujiunga, lakini pia kwa watu wa huduma na kila mmoja anahusika kwenye hilo. La pili tulilojifunza ni ubora wa huduma. Yaani huduma zikiwa bora ni kivutio tosha cha watu kujiunga.
Na hili tunaliona wazi. Mwaka 2018 ilifanyika survey kwa nchi za Afrika Mashariki kuona utayari kwenda kwenye bima afya kwa wote. Tulichokuja kugundua ilikuwa bado uwekezaji sio mkubwa. Na ndio maana serikali ikajikita kwenye kuwekeza kwanza kuimarisha mifumo ya utoaji huduma za afya. Ndio maana utakuta tulianza kujenga vituo, tumeanza kununua vifaa vya matibabu, kusomesha wataalamu na vitu vya namna hiyo. Sababu mwisho wa siku kitu kitakachomvutia mwanachama baada ya kupata elimu ni uhakika na ubora wa huduma.
Ndio.
Kwa kweli tuipongeze serikali ya awamu ya sita kwa sasa. Tunaona wazi mapinduzi makubwa sana kwenye eneo la huduma. Kwa hiyo hilo ndio kitu cha pili. Na tunaona hata Wizara ya Afya, wizara yenye dhamana afya, ukisema vipaumbele vyake, leo ukisema vipaumbele vitatu katika sekta ya afya ni nini? Kimoja hapo ni ubora wa huduma. Kwa unavyozungumza ubora wa huduma ni kwenye miundombinu, kwenye wataalamu, lakini zaidi kwenye customer care. Ili mgonjwa au mwanachama aone thamani ya kadi yake anavyoenda kupata matibabu. Na akitoka akirudi aweze kumwambia mwingine pia, bwana nenda kajiunge. Ukishakuwa na bima afya unapata huduma, hakuna kunyanyapaa, dawa unazipata na kila kitu. Kwa hicho ndio vitu vikubwa viwili tulivyoviona, elimu lakini pia ubora wa huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kitu ambacho kama serikali, kama nchi, kwa kweli tumewekeza. Sisi wote ni mashuhuda. Miaka 5 10 iliyopita ukienda hospitali kituo cha hata cha serikali, acha binafsi cha binafsi, nenda cha serikali miaka 5 10 iliyopita, nenda leo, utofauti ni mkubwa sana. Hata competition kati ya kituo kimoja na kingine unaiona katika kuhakikisha kwamba huduma zinaimarika. Yeah.
Sawa sawa. Mkurugenzi, hebu tuangalie hapo hapo ulipogusia hoja ya ubora wa huduma. Ubora wa huduma ni pamoja na kuhakikisha kwamba vile vituo ambavyo mna mkataba navyo vinaendelea kufanya kazi na nyie, na wao pia kuhamasika kuwahudumia wanachama wenu vizuri. Lakini kumekuwa na malalamiko kwamba vituo vimekuwa havipati michango ama zile fedha wanazowadai kwa muda mrefu. Na nyie wenyewe pia taarifa kadhaa ambazo zimetoka zinaonyesha kwamba mnaelemewa na madeni. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mfano iliyopita inaonyesha hasara mlioipata, lakini madeni ambayo mnayo na fedha ambazo nyie mliwakopesha serikali ambazo mpaka sasa hivi hazijarudishwa, kwa mfano zile za kukamilisha ujenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa na miradi mingine. Sasa mabadiliko ya mnayoyafanya yanakwenda kuongeza tuseme kiwango cha fedha ambacho mtakuwa mnakitoa kwenye vituo vya afya ama kwenye hospitali. Ikiwa katika mazingira tu ya sasa mnao huu mzigo, mtaweza kwenye mabadiliko haya ambayo mmeyafanya?
Na biashara ya, umezungumza mambo matatu tofauti. Nazungumzia moja baada ya nyingine. Biashara bima afya, biashara yenyewe ni ya deni. Kwa nini nasema ni ya deni? Napata huduma leo na kulipa kesho, tayari ni deni. Kwa hakuna taasisi ya bima ambayo haidaiwi.
Lakini tunazungumzia madeni ya muda mrefu, mkurugenzi.
Ndio nakupa taarifa sasa. Hakuna ambayo haidaiwi. Na kwenye mkataba wetu ambao tunaingia tunakubaliana ndani ya siku ngapi nitakulipa. Sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima Afya imeweka siku 60. Inampa siku 30 mtoa huduma tangu ametoa huduma mwezi wa 8 mfano tarehe 30. Ina maana tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 9 ni muda wake wa kukamilisha maandalizi yake kuwasilisha kwetu. Na inatupa sisi miezi miwili, siku 60 za kuchakata. Kwa nini ametupa siku 60? Hizi ni fedha za umma. Lazima ujiridhishe, sababu kuna mambo mengi yanaendelea kwenye madai yanayowasilishwa. Kwa hiyo maana mtu akipata huduma bado ana siku za kutosha, akitoa huduma kuna siku za kutosha hapa za kuchakata. Sasa zile ndio mtu akiingia kichwa kichwa ambaye hajui biashara ya bima, ambaye NHIF inadaiwa mara mwisho nimelipa mwezi wa 9. Lakini taratibu zenyewe zinaruhusu kwamba ndapata huduma leo nitalipwa kesho, na ni baada ya siku, na mikataba iko wazi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunakiri siku 60 za sisi kuchakata.
Kwa mnatakiwa mwalipe baada ya siku 60.
Lakini sasa sisi kama taasisi tunaona siku 60 ni nyingi. Kwa hiyo tunapambana sasa hivi kushuka siku 45 na ikiwezekana mpaka siku 30. Ni mipango yetu na tunawekeza sasa hivi kwenye TEHAMA kuhakikisha tunafanikiwa. Lakini kuna circumstances, sikatai kwamba kunakuwa na ucheleweshaji wa madai. Sababu zinakuwepo. Na sababu inawezekana ni za mtoa huduma au ni sababu ni za kwetu sisi kama mfuko. Na wakati mwingine sisi kwa nini zinajitokeza? Utakaponiletea leo madai ambayo naona hayako vizuri, kwa kweli fedha za umma siwezi kukurupuka kulipa. Nitakwambia tu kwamba madai yako nimeona na kasoro, lazima nirudi nyuma kujiridhisha. Kumbuka wewe unakwenda hospitali, mimi bima sipo.
Umepata huduma, baada hapo nimeletewa dai. Naona kabisa huyu haya matibabu hayako sawa. Huyu bwana kangolewa meno 6 kwa wakati mmoja. Ni kweli meno 6? Kwa hapo inanichukua mimi kurudi na kumtafuta mpaka mwanachama wakati mwingine na kujiridhisha, bwana ulivyoenda hospitali ning'olewa meno 6. Kweli? Kwa hiyo kuna uhakiki lazima tuufanye. Hatuwezi kulipua tukalipa, hizi ni fedha za umma, lazima taratibu zote zifuatwe. Tunakubali kuna room ya kuweza kuimprove, tunapambana, tunawekeza kwenye mifumo ili tuweze kulipa mapema kwa wakati. Lakini pia na watoa huduma nao wana role yao kuplay. Kwa hiyo ni jambo la pande zote mbili na sisi tumeimprove. Ukiangalia zamani na sasa, improvement ni kubwa kwenye eneo la kulipa madai. Sasa eneo la pili umezungumzia kuhusu madeni ambayo tulikopesha serikali.
Lakini kabla hapo hujazungumzia kwa upande wenu sasa mkurugenzi.
Kwa upande wetu nimesema tunachakata, ni muda wa kuchakata, sio kwamba hatuna fedha. Fedha zipo, lakini zinalipwa kulingana na utaratibu pale ambapo tumejiridhisha. Sisi kama mfuko tunapokea michango kutoka kwa wanachama, zile fedha tunaziwekeza kwenye fedha, kwenye government instrument mfano, muda wote au FDR ukihitaji unazivunja unalipa madai. Na hilo halijawa tatizo kwamba hatuna fedha, fedha tunazo. Tunalipa fedha watumishi wa umma, asilimia 60, asilimia 70 ya wanachama wa NHIF ni watumishi wa umma ambao wanakata kwenye mishahara yao na kila mwezi tunalipwa na serikali. Kwa ni sisi kuchakata. Issue ni ile uchakataji, tuongeze efficiency, ndilo tunalopambana nalo kwa sasa. Ndio kipaumbele chetu cha sasa. Lakini sio kwamba mfuko hauna fedha, hapana. Sasa cha pili ulizungumza kuhusu mikopo tuliyotoa kwa serikali.
Ndio.
Hii ni miradi ya serikali ambayo ilikuwa na lengo jema, tumeifanya. Mfano ujenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Leo hii Dodoma ukizungumza hospitali kubwa, Benjamin Mkapa ndio Muhimbili yetu sisi tulioko Dodoma. Kwa kuna kazi kubwa ilifanyika pale na serikali inalitambua. Na hizo fedha katika mwaka huu wa fedha zitarejeshwa. Ni kweli zijitokeza kwenye hizo hoja, lakini kwa kuna swala la uhakiki, uhakiki umekamilika na sisi tuko proud kwa sababu leo hii wanachama wetu tusingekuwa na hospitali kama ile, ina maana wangekuwa wanasafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Lakini sasa wako pale wanapata matibabu. Leo hii ukienda hospitali ya Moi kuna jengo jipya limejengwa pale. Ni mfuko wa Taifa wa Bima Afya ndio umejenga. Lakini taratibu za malipo zinaendelea. Kwa hiyo kwetu sisi ule ni sehemu ya uwekezaji na serikali inatambua ni swala la kulipwa na tayari linazungumzika ndani ya serikali inafanywa kazi. Umezungumzia na hoja za CAG.
Hasara mlioipata kwa mfano ya bilioni 109.7.
Sasa hiyo hasara ni ukilinganisha mapato na fedha ngapi umezipata na ngapi umezitumia. Sasa hiyo ina sababu zake za msingi. Yaani zilijitokeza vipi? Ndio makundi kama yale ambayo tumeyatoa. Tumebadilisha utaratibu wa usajili. Wale watoto, mfano watoto afya kadi, mchango wao ulikuwa ni bilioni 5. Lakini matumizi ni zaidi ya mchango. Kwa tayari hatua zimeshachukuliwa kurekebisha, na hiyo hali tutaona ripoti ya mwaka itakayotoka. Itatoka sababu tumeshachukua hatua, tumeboresha namna ya kuwasajili. Na unaposema huyu mtoto mmoja sasa asajiliwe kama familia, tunaamini familia yote haitaumwa kwa wakati mmoja. Mmoja mtoto ataumwa, ule mchango utasaidia wale wengine ambao hawataumwa. Akiingia kwenye shule, mtoto mmoja au 10 wataumwa, 60 hawataumwa. Ndio maana ndio dhana ya bima. Ndio maana bima ya gari leo unalipa shilingi 800,000, gari lako unapata ajali unalipa milioni 15. Unajiuliza hii magic imetoka wapi? Sio wote magari yote yatapata ajali. Mengine hatapata ajali. Kwa hiyo tumeshafanya hatua, tumechukua hatua katika kurekebisha hilo kwa kuangalia yale makundi ambayo utaratibu wa kuingia haukuwa mzuri na ukawa ni mzigo kwenye mfumo mzima, kuweza kurekebisha na kuboresha utaratibu wao kuweza kusajili. Yeah.
Kuna changamoto ambayo sijui kama bado inaendelea, lakini kuna wakati huduma ambazo zilikuwa zinatolewa NHIF na kituo binafsi husitishwa kwa muda. Nini huwa kinatokea mpaka kupelekea hili, mkurugenzi?
Hili lipo na linaendelea na nafikiri tutaendelea nalo. Hatuwezi kuacha. Kikubwa kinachotokea ni udanganyifu. Lazima tuwe wazi. Vituo vingi vimeingia kwenye huu mfumo kama biashara na sio huduma. Kwa hiyo vinategemea kupata, wenzetu wanaita super normal profit. Kwa mtu anaingia sasa, anajua bana hapa sasa nimepata mkondo wangu wa kupata fedha. Kwa anaanza kuwasilisha yale madai ambayo tunasema tunachelewesha. Anaingia kituo mwezi wa kwanza mmemlipa milioni 3. Mwezi wa pili milioni 7. Kwamba Watanzania wana ugonjwa kiasi hicho eneo hilo? Hapana.
Mwezi wa tatu mkianza kufanya uchunguzi unakuja kugundua kuna madai yamewasilisha uongo. Kama mfuko tunachofanya tukishakamilisha tuna recover fedha zote. Sasa wewe tayari sio partner mwaminifu. Kwa hizo tunasitisha huduma. Na vipo vingi tu hapa Dar es Salaam, nisitaje majina. Viko vingi ambavyo tumebaini vimefanya udanganyifu, tumesitisha mikataba, lakini viko vingine viko kwenye pipeline ambavyo maana ni zoezi endelevu ambavyo kweli tumeona vinadanganya, tunasitisha mikataba, lakini viko vingine ambavyo tunaona hivi ni matatizo tu ya uelewa na nini, hivyo tunavipa onyo.
Sasa kwa kuwa hoja ya masuala ya udanganyifu imejitokeza sana kwenye maelezo yako mkurugenzi, ni lini mfuko utakuwa na uwezo wa kuwa na maafisa wake kwenye kila kituo cha afya au kila hospitali ili sasa hiyo verification ifanyike pale pale kwenye kituo? Maanake ikija kwenu sasa inakuwa tu ni kulipa.
Sasa hivi tumeshaanza, kuna vituo tumeweka wataalamu wetu wako pale. Mwanachama ukifika lazima akuhakiki, na mtu alibeba kadi ya mwenzake sio nini, hivyo vitu tunaanza kuviondoa sasa hivi kupitia hao maafisa wetu wanaofanya hizo kazi. Lakini ukiangalia kama mfuko sasa hivi tuna wanachama takriban milioni 5. Watumishi tuko kama tuko kama watumishi 800 hivi. Tukienda kwenye bima afya kwa wote tunategemea kuwa na wanachama sasa milioni 30. Huwezi kuwa na taasisi yenye watumishi milioni 3. Hiyo itakuwa sio taasisi tena. Kwa kikubwa ni uwekezaji kwenye tehama. Kwa tumeshaanza sasa hivi, tunataka tuwatambue wanachama wetu kutumia alama za kibiolojia ambayo inaweza kuwa ni vidole au ni uso. Kuna baadhi ya vituo utaona sasa hivi ukienda kupata huduma lazima utumie alama za vidole. Tumeanza mfano wanachama wetu wote ambao wana matatizo ya dialysis.
Ndio.
Tayari huwezi kupata zile huduma bila alama za vidole, inasaidia utambuzi katika ngazi mbalimbali. Anafika pale ni yeye, tumeshamtambua. Kapata huduma hii ni yeye. Kwa ni mifumo ya kielektroniki ambayo sasa hivi nimesema tangu mwanzo tunawekeza zaidi huko. Ifike mahali usimkute mtumishi wa NHIF au akitua anafanya kazi fulani, inafanya na mifumo. Ndio ulimwengu unakoelekea. Mifumo itakusaidia kubaini mapema, hata kama mtu ana nia ovu ya kufanya udanganyifu itamzuia pale pale ili kutuwezesha kwenda vizuri.
Na mkurugenzi, tunakushukuru sana kwa kuzungumza nasi asubuhi hii na tunakutakia kila la heri kwenye majukumu, lakini pia hasa kulishughulikia jambo hili ili basi muweze kuelewana na sisi wanachama wenu tupate huduma.
Asante sana, nashukuru sana, nishukuru kwa fursa hii, lakini niseme tu kama mfuko tunalifuatilia hili kwa karibu, tusingependa wanachama wetu wakutane na lolote, na niwahakikishie watazamaji wote kwamba kilichofanyika kimefanyika kulingana na taratibu na serikali, kwa maana vituo vya umma, lakini pia vile vya BAKWATA, vyote tuko tayari vizuri. Hii siku ya leo tunaamini hilo lote litaisha. Kesho tutawasiliana, tutaona nini kinachoendelea. Tusingependa mwanachama akutane na kadhia yoyote.
Kila la heri.
Asante sana, niwatakie kila la heri.
Asante sana, shukrani sana. Ni Bernard Konga huyo mkurugenzi mkuu wa NHIF. Tunamaliza hivyo, tutaendelea na mengine muda si mrefu.